Katika kaunti ya Kakamega. Ulisema awali kwamba masuala ya mabadiliko, Waswahili wanasema hakuna kisichobadilika ila mabadiliko. Lakini leo ni siku ya ulimwengu unaadhimisha masuala ya maji, na hapa kuna changamoto hapa na pale. Tukiangalia takwimu za kidunia ni kwamba takriban watu bilioni 2.2 hawana maji safi ya kunywa, na hilo ni tatizo ambalo washikadau mbalimbali wanajaribu kukaa vichwa pamoja kuhakikisha kwamba wanapata maji safi. Lakini hapa Kakamega vile vile kuna changamoto na wenyeji wamekuwa wakilalama kwa muda, na kupata maswali na majibu ya hayo tutajiunga na Madam Christabel Asio ambaye ni mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa kampuni ya usambazaji wa maji hapa Kakamega. Karibu katika NTV, naomba uangalie ile kamera alafu kwa haraka haraka tu tueleze masuala ya changamoto ya maji. Nyinyi kama kampuni, je, mtaisha vipi sasa leo mkiadhimisha siku hii ya maji duniani?
Kwanza tuna furaha ku celebrate hii siku ya maji ulimwenguni. Hii siku ni muhimu kwa sababu inatuunganisha sisi wanafamilia katika maji. Na kama kampuni ya Kakamega County Water and Sanitation Company, kuna changamoto kadhaa huwa tunaambatiana nazo kwa kusambaza maji kwa watu wa Kakamega County. Lakini tumeweka jitihadi in place so that we ensure that people get clean and safe water. For instance, for today, the theme of today is groundwater, making the invisible visible. For that reason, today we are running an initiative to take trees and plant them in Tindinyo. Tindinyo is where we have our source of water, and that way we are protecting and conserving the environment so that we sustain the underground water, and that way our source of water is protected. So, and in line with that also, Tindinyo, we have our intake. That is where we have our treatment plant. We have had some challenges with it since the plant was put up a long time ago. But right now as a company, we are doing interventions to ensure that now the plant is fully rehabilitated so that the production levels of water are, they yield to the maximum in order for the people of Kakamega County to get water.
Changamoto za watu kukosa maji na imekuwa katika kila mahali, watu wanalalamika kwamba kuna upungufu wa maji safi ya kunywa. Labda nyinyi kama kampuni mmefanya nini kuhakikisha kwamba hilo linaweza kutatuliwa?
Kama nilivyosema awali, tumeweka mikakati za kuhakikisha kuwa tunapatia watu maji ili kuambatana na hizo changamoto. And number one, what we've done, we are undertaking rehabilitation of the Tindinyo treatment plant, and that way water will now flow to the county in maximum capacity. Secondly, we have put up the Liranda tank. That tank has a capacity of 5,000 cubic meters, equivalent to 5 million liters of water. And that way, once the tank is complete, of which we are expecting the completion date to be end of April, we will have enough storage for water, and therefore the supply for water in town will increase. We have also put in place measures like our staff, for example, they work day and night to ensure that the controls are in place so that we adhere to our rationing schedule, and with proper controls of water and the rationing schedule, at least we are striving to ensure that every Kakamega County citizenry within Kakamega area especially gets adequate supply of water.
Asante sana. Huyo ni nimewambia ni wakili Christabel Ashoya, masuala ya Kiingereza ndio hivyo, anasema Kiswahili ni kama mama mkwe umbali huku natoka. Asante sana. Hata hivyo tumeshukuru sana kutoka katika kaunti ya Kakamega, Frida. Mimi ni Zakias Masame, kwa sababu ya muda narejesha usukani kwako, mimi nikitarajia kupewa kopo la maji.
Wewe ukipewa mimi nanywa.